Have you ever faced an impossible choice?
Je, umewahi kukumbwa na maamuzi magumu maishani mwako?
Like having to choose between medicine or food for your family.
Maamuzi kama vile kipi muhimu kati ya chakula au dawa kwa ajili ya familia yako?
Deciding which road to school is least likely to be bombed.
Kuamua barabara ipi ni salama kwenda shule bila kushambuliwa kwa bomu? Au yupi kati ya watoto wako anastahili kupewa jaketi la uokozi mkiwa mnazama baharini?
Or which one of your children to give the only life vest to. Millions of people are faced with impossible choices like these every day.
Mamilioni ya binadamu kama wewe wanakabiliwa na kufanya maamuzi haya kila siku.
We're in the midst of one of the greatest humanitarian crises of our lifetime.
Tuko katika janga kubwa zaidi la kibinadamu kuwahi kutokea katika zama zetu.
We are witnessing human suffering unlike any we've seen before.
Tunashuhudia kila kukicha binadamu wenzetu wakiteseka na kupoteza maisha.
Every day, we receive more news, more facts.
Kila siku tunapokea habari zaidi, picha zaidi na taarifa.
Millions are counting on us.
Mamilioni wanatutegemea.
عايزين نعيش عيشة كريمة، يعني احنا بدنا نعيش عيشة كريمة، بدنا يعملوا لنا الإعمار.
Twebwe twashaka ko twobandanya twiga tukabaho ubuzima bwiza ata ngorane dufise, ata kuvuga ngo ndafise ikiriko kiranyiruka inyuma, nico twashaka.
ကျွန်တော်ဟာကျွန်တော်နဲ့ကျွန်တော်မိသားစုဒီစခန်းမှာနေရတာကျွန်တော်အိမ်မီးရှို့ခံရလို့ပါ။ကျွန်တော်ဖြစ်ချင်တာကတော့ကျွန်တော်အိမ်ကိုကျွန်တော်ပြန်ချင်ပါတယ်။
أهم شيء عندي بالحياة أني عائلتي، ابني وزوجي، نريد نعيش بمكان آمن.
Together, this is our chance to act and put humanity first.
Kwa pamoja, hii ni fursa ya kipekee kuchukua hatua na kuweka ubinadamu kwanza.
We all have a role to play.
Sote tuna jukumu la kufanya.
Let us commit to resolve conflict through dialogue and reconciliation, rather than violence and revenge.
Hebu na tuazimie kutatua mzozo kwa mazungumzo badala ya ghasia na visasi.
To end hunger for those in need.
Kuondoa njaa kwa wale walio kwenye mahitaji, kuokoa raia kutoka kwenye mabomu na mabomu ya kutegwa ardhini, kuhakikisha watoto wakimbizi wanapata elimu na wale walio kwenye majanga zaidi wanapata huduma.
To secure civilian safety from bombs and landmines. To ensure displaced children receive an education, and that the most vulnerable in crisis receive care.
Huu ni utu wetu wa pamoja.
This is our Sharedhumanity.
Sisi ni wamoja.
We are one humanity. Now is the time to take action.
Sasa ni wakati wa kuchukua hatua.